Nimeweza kujionea miradi mingi mikubwa ya maendeleo inayofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa, tunatanguliza shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia na kutoa maelekezo na fedha katika miradi mikubwa, hasa ile mikubwa ambayo ilianzia na awamu ya tano. Na ahadi yake Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba miradi hiyo anaiendeleza, lakini na miradi mipya inayoanzishwa. Kwetu sisi Dar es Salaam, nimeona mwenyewe katika ziara zangu, nimetembelea miradi mbalimbali, nimejiridhisha namna ambavyo miradi hii inatekelezwa, namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifuatilia kwa karibu na kutoa fedha. Leo Dar es Salaam tunapita kwenye mwendo kasi. Ni kwamba awamu ya kwanza phase 1 ilikamilika. Sasa hivi tuko kwenye phase 2. Mabilioni ya fedha yanatolewa kwa ajili ya awamu ya pili, na tayari maandalizi ya awamu ya tatu nayo wakati wowote kazi zitatangazwa. Kwa hiyo kwa awamu ya pili ndio ujenzi unaoendelea sasa hapo Chang'ombe, Kilwa Road mpaka Mbagala. Mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 230 zinatumika katika mradi huo. Na mimi katika kupita katika mradi huu nimeelekeza kama kiongozi wa serikali katika mkoa kuhakikisha kwamba mradi huu wa awamu ya pili unakamilika kwa wakati. Na nirudie tena kuwataka wakandarasi hasa Sinohydro kuhakikisha kwamba nia nzuri ya serikali ya kukamilisha mradi huo, kuondoa adha ya usafiri kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam inatekelezwa kwa wao kutekeleza mradi kwa wakati na kulingana na thamani ya pesa. Reli SGR mpaka sasa kipande cha kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshakamilika kwa 91%. Na mkipata nafasi nendeni pale railway pale stesheni muangalie mule ambapo abiria watakuwa wakisubiria kuondoka kwa treni, utazani huko Ulaya. Mama Samia oye! Kwa hiyo ni pazuri, miundombinu mizuri, maandalizi ni mazuri. Ile nalo ni mradi mkubwa na ni mzuri unaotumia fedha nyingi. Kwa Dar es Salaam sisi sasa kwenda Morogoro itakuwa rahisi, tayari 91% imekamilika.